Of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Jesus. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Jesus. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Jesus. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Master, Master, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are
Hands and give him a clap of praise, a clap of praise. Shout ye unto the Lord, ye people. Shout unto the Lord, he is worthy of praise. Amen. We can take our seats with joy. Glory. With joy, I mean. Are you happy this day? Amen. I'm also happy the Lord is good to me. He has kept me in his grace. I enjoy his kindness and grace. Amen. Salimia aliye karibu nawe kama umekaa karibu na mtu. Welcome them in the house of God with joy. This side and this side. It's our culture every Sunday. Hata kama ule mhubiri amesimama hapa hajasema usalimiane. Let it be our culture. Before you sit down and just start writing notes. Ni vizuri kujua nani amekaa karibu na wewe, jina lake. Hivyo tu is very important. You may be seated next to a CEO ambao unahitaji for your next level. Destiny helper. You know men are doors. You guys want to tell him, I am your door. You know, when God called me into ministry, he told me never despise anybody I bring to you. So me, I don't despise people. I value who God has brought to me per time. Doors have opened to me not because I met a very great man, but because I met someone who looks very small in the stature of man, but he has a door. He had a door. You know, Naaman's door for healing was opened by the servant in his house. Actually, it was a slave girl. Not just even a, not a good name like the one of a servant, a slave. She was a slave. She was not a house help. She was a slave. But the door of his healing, which had really troubled him, came from a slave. So it's going to appreciate people. Look at someone and tell him, I'm your door. Mwambie, I am your, mimi ni mlango wako. Glory be to God. That's truth. Yes, si ati ni kitu tunajaribu kuweka. I'm not trying to fix anything. That is reality. Amen. It's another day God has given to us. Are you happy this Sunday? Have you prayed? Have you worshipped? Are you ready for the word now? That's what I expect. And this day is going to be a good one, a day for your life to keep changing. Hallelujah. This morning, I'm sharing with us on the keys of spiritual growth. Keys of spiritual growth. Funguo za kukomaa kiroho. And then the second service will be looking at the anointing. Today is a special anointing service. So I know you are already ready. Even the way you look. Are you ready? Sure. Amen. One of the things that will make God happy is when you grow from one level to another. It is not going to be a child forever in the things of God. The way your life naturally increases every year, you have up and birthday every year. Kuna mwingine hata mimi birthday next week. Wengine hata nimeona wameanza kuandika on first wakisema birthday month. Wameanza ku prepare themselves for the birthday. Lakini sijui kama maisha yako ya kiroho inakuanga na miaka ingine mpya ama ni, unajua mtu akiongezeka miaka physically, pia his body countenance begins to change. Mpaka wengine wetu ukikuchukua picha yako ya kitambo inakaa kama ulikuwa umeibiwa, sio wewe. Wengine wetu unaweza fikiria sio yeye kabisa because he has totally changed. Na ukitaka kujua utakuwaje when you be 90, look at your grandmother. And that will make you humble. And your grandfather. When you start looking at them, utanyenyekea tu bila hakuna maombi utaombewa unyenyekee. When you just see your grandfather kama ako na ako 95, acha na huyu wa 76, 95, 100, vile unaona anakaa. Prepare yourself for those years. So when you start seeing how they look, you will appreciate God for giving you life. Amen. So the same way people grow and transform, the same way your spiritual life should also transform. I don't enjoy being a child in the things of God forever. I also expect the same for you. I don't expect the people I am talking to, God's word over and over and over, they remain children. You should come as a child, but you should not remain a child.
Amen. Apostle Paul says, when I was a child, I spoke like a child, thought like a child, and handled things like a child. But when I was mature, I started speaking like a mature person. When Apostle Paul was not mature, he was busy attacking all the apostles and seeing the mistakes in everything they were doing. But when he grew up, akaanza kusema, nikienda kwa Corinthians nakaa kama Corinthians, nikienda kwa Ephesians nakaa kama Ephesians. Lakini kitambo alikuwa na shida na Peter. Wakati Peter alikuwa anamwambia, sisi hatukaangi na wale ambao hawatahiriwi, kuna vile tunaweka mipaka. Wakati Paulo alienda kuhubiri the first time, he slapped Paul kwa sababu ya hasira. Paul, I mean, he had a very sharp context with Peter. Akimwambia hapana, kila mtu ameokoka. But when the man grew up, alianza kusema, when I go to Corinthians, I'm like a Corinthian. When I go to Ephesians, I become like an Ephesians. He says here, when I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. Kumbe hata mtu anaweza elewa kama mtoto. Mwambia mwenzako vile unaelewa inaweza kuwa ni utoto. Sio mimi naongea Biblia. I understood. It means if I preach the word of God right now, you will understand at your level. That's why kuna mtu anaweza kukwazwa na spiritual statement kuliko imujenge because yeye ni mtoto. You interpret at your capacity. I understood as a child. Let's continue reading. I thought as a child, but when I became a man, I put away childish things. Sa, ninaamini kwa hii ibada kuna vitu childish utaacha. Si Paulo anasema aliacha. Kwa hivyo mimi na wewe pia tukikua, kuna childish things katika kila kiwango kile unapaswa kuacha. Wengine wetu hata kuna vitu wataacha leo. Ibada hii tu ikiisha, anaacha na mambo matatu. Mwingine hata kila kitu anafanyanga ni utoto tu. Yaani everything ni utoto. And that's why it is good for those who have matured and are to be patient with others. Because sometimes when someone is a child, he may not know he is a child, but he has to be embarrassed by the mature. Glory to God. Say, in the name of Jesus, I continue to mature. Lift up your hands, say, in the name of Jesus, I continue to mature in the things of God. Paulo wakati anaongea hapa, haongelei physical growth, spiritual, physical growth I mean, anaongelea spiritual growth. Asema, when I spoke as a child. This is a man who is writing chapter 13 of his letters. So he is talking to us about spiritual growth. It means the way you talk, the way you think, the way you do things depends with your spiritual maturity. So me and you should long to grow and mature more and more in the things of God. And then the book of Hebrews, maybe you get that the verse that says, strong meat is for the mature, but milk is for babes. In the book of Hebrews, maybe you find it, ukiipata, au mbiape kama utaipata, tuko katika slavery. Amen. Now, I would like you to understand that there are keys that can make you grow. Kuna mambo yanaweza kuprovoke grow from one level to another. One is zeal or desire. The first thing that it attracts growth in our lives is to desire that growth to come. It's already here. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use of their senses have to discern both evil and good. Let's read it one more time. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use of have their senses exercise to discern both good and evil. Maybe the previous two verses, because I believe there is something this man is speaking. It's a flow. Good. For everyone that useth the milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use of have their senses exercised to discern both good and evil. In these two verses, we are seeing a comparison. Verse 13 inaongelea kuhusu watoto ambao wanaishi kwa maziwa. Alafu 14 inasema na wale ambao sasa wamekomaa wanakulanga nyama. Na si hata physically ni hivyo tu. Mtoto mdogo sana nyama hawezi kukula, lakini akifika kama like from 3 years, because men iko a bit strong, anaweza tafuna nyama from there kuendelea.
Now, kwa spiritual life, the same case. Kuna watu wanakunywa maziwa church na kuna watu wengine church ni wanyama. Sasa mwenzako, kiwango yako ni gani? Ni nyama ama ni maziwa? And that's why sometimes we may come to church, neno la Mungu imehubiriwa vizuri, lakini unasema hukusikia kitu. Because kama ilikuwa nyama na wewe ni wa maziwa, unaonaje? Inabidi uvumilie ibada ikukuwa yako. Haya, wale nao wanakunywa, wanakula nyama, wakienda kwa ibada za maziwa wanamboeka. Maana iwazaindi. Sasa mwenzako, yako ni gani? Glory to God. So for those who have grown, at least better for those who have grown, because those who have grown can even drink milk as they wait for children to grow up. But those who are drinking milk, ukiwapatia nyama umeharibu. Hiyo ibada, hakuna ibada iko hapo. So, okay, the first key that will make you grow spiritually is zeal. You know, the zeal is the one that creates space for more. Your zeal is creates space. Tamaa yako ya kutaka kuondoka hiyo kiwango huko ndio inatengenezanga nafasi ya kujazwa. Spiritual growth is about how you are occupied by the things of God. But this occupation does not happen instantly. It happens as you desire. Your desire determines how far you can go in the things of God. Unajua kuna mtu amekuja kanisani na yeye kile anataka tu ni aolewe vizuri, mambo mengi hataki. Bora mimi nipate tu bwana kwa church, I'm okay. Mwingine na yeye anakuja tu kanisani bora asije akakosa heaven. Sasa huyo mtu shida ni nyingi. Maana mambo mengi kanisani yatambo. Hata ima prayer mingi nasema tu bora mimi nimeokoka, I'm okay. Glory be to God. But the zeal to grow is what will make you go an extra mile in the things of God. Your zeal is what makes you take another more step. Ukiona Mkristo ambaye hachukui hatua mbele, could be the issue is hajawahi chukua maisha yake ya kiroho intentional na amue, "I am going to grow in this thing." Hajaifika mahali pa kuona this is not the best I can be. Look at someone and tell him, "This is not all you can be." Amen. There's more you can become. That's not the best of you. Bado hujafikia kilele. Gashumberere bado. Kuna wengine watu ndio wako kwa ankle sasa level hapa. Sasa uko na safari ndefu ya kwenda ndio ufikie kilele chako. Amen. I can tell you for sure myself, this is not the best of myself. I must be willing to adjust to the training and the program of God to move to another level. I declare in the name of Jesus, you will not remain at the level you are. You will continue to rise higher and higher. But you must be zealous. You must be craving for the next level. Amen. Your zeal to grow determines how far you can go. You know, your zeal will determine even your commitment. Ni zeal yako itafanya ujitoe. Commitment haizaliwi na anything else. It is your zeal. Wakati unaona Mkristo anakaa kwake kwa nyumba anasoma Biblia na si ataenda kuhubiri, huyu Mkristo issue yake ile kubwa ni zeal ya growth. Kwa maana kuna Wakristo wanadepend na word ya Sunday. Sasa tofauti ya huyu Mkristo na yule mwingine ambaye anasoma Biblia kutoka Monday mpaka Sunday akingoja Sunday service, tofauti yao watu Wakristo wawili sio pastor yule anawafundisha, ni zeal. The desire they have for the things of God. Ukiona Mkristo ambaye hayuko committed for anything spiritual from Monday to Saturday, anangojea tu Sunday ndiye atokee. Ukristo wake ni kafoma, anavaanga Sunday, anavaa ka appearance kanakaa Mkristo. Huyu mtu shida yake si ati ni backslider, ni zeal yake iko kidogo. You must be thirsting to grow. Amen. The Bible says in the book of 2 Peter chapter 2 verse 1 that we earnestly desire spiritual milk, that by it we may grow. Amen. Verse 2. Chapter 1. I think it's chapter 1. Chapter 1. Verse 2. First Peter, I mean, not chapter. First Peter chapter 2. First Peter chapter 2. We look at verse 2.
As newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. The Bible is saying here about desire, and it is saying, desire the milk of the word. It means you can be hearing the word, but you are not desiring it. So what will bring growth is not hearing the word, but desiring to hear it. That's why you can be in church, but you are not growing, because you are hearing the word, but you are not hearing what you are yearning to hear. What brings growth is not hearing the word, but yearning to hear the word. Please understand that. The word of God is everywhere. It is in the book. You have the Bible every day. But it is not able to change your life even though it is so near. We have Christian programs in TVs every day, but they are not making sense to you. You have songs surrounding you everywhere. You have something spiritual around you every time, but it may not make you grow. Having your Bible on the phone cannot make you grow. But the desire for it, hallelujah. Desire for what is written there. Desire to know what is in this Psalms 14. Desire on what is written in Ephesians chapter 6 verse 4. That desire to want to know, that want to interact with your heart will attract growth. Growth haitokani na kuquotiwa scriptures peke yake, but the yearning to get it. The passion to get something out of the word of God you are hearing. That desire for an encounter of revelation that can change your life. Growth is for students of God. Those who follow God like the way students follow a teacher. You know, you can be in class, you are writing notes, but you are not understanding anything. Is it possible? Umewahi kuwa zile ma classes za saa 8, wacha nijistaki. Wakati mimi tulikuwa tunasoma high school, saa 8 sikuwa na concentrate. Maana tukiwekelea ka githeri, hiyo from 2 to 2:45 around there. Kwa naona walimu watatu watatu. Sababu ya kausingizi, kagitheri. Au sometimes, you know, ma prefect ilikuwa na next level. Unaingia hata huko unachota tunyama kidogo, kaugali, unachanganya tu vitu hivi, unakaa maisha at least iko mbele kuliko wanafunzi wengine. Sasa ukiingia saa 8 kuna kausingizi. So mwalimu akawa akisema mitochondria. Unaelewa nini wanasema? Kwanza wakileta ile ya chemistry. Nafikiria mwalimu anacheza kwa darasa because propan-2-ol, eh? You remember those ones? Propanol, eh? Methane. Alafu unaandikiwa CH. Unaona kama mwalimu anacheza tu kwa sababu ya usingizi. So it is so possible to be so close to the word, but if the desire is quenched, the word will not make sense. Say, in the name of Jesus, my heart is open for the word of God. Holy Spirit, deposit the word in my heart. Let the word of God make sense to my spirit. Holy Spirit, open my eyes to see what is written. Holy Spirit, cause me to relate with what is written. Holy Spirit, open it for me. Cause me to understand. You know, you may be reading, but you are not understanding. You are like the Ethiopian eunuch. Ethiopian eunuch anaulizwa na Philip, "Understandest what thou readest?" The man says, "How do I understand?" It is very possible you are reading the word, but you are not understanding. But one thing that will make you understand is desire. Hallelujah. You know, when you have desire, you read it even the 10th time, the 15th time, the 30th time. Desire. Na kama kuna kitu very powerful katika maisha ya Mkristo ni desire. Desire itafanya uchukue nafasi uombe hata wakati kuna discouragements, because you just want to meet God. Even the day you are so broke, you still wake up on Sunday morning so joyful because you know today I'm going to encounter a word that can change my life. Desire the pure milk of the word. The point is not go where the word is taught. Go there, but go with what? Desire. Desire is the key thing here.
Growth comes by desire for the word. You are desiring the pure milk of the word. What you are yearning for is that thing that is written there that you don't understand. I'm telling you, desire is so key. And the Bible says that by it you may grow. It is obvious. Once the desire is there and then you encounter the word, automatically you meet yourself growing. I love what the Bible is saying here. When the desire is there and what you are desiring is the pure milk, then obviously, without much prayer, without much wishing, you realize growth. Are you understanding something? So the first key of spiritual growth is desire for the word. That unquenchable desire. That deep-seated desire for the scriptures. You want the word of God to make sense to you. Is it possible you are hearing the word but you are not hearing anything? It's quite possible. You can hear men of God say some statement and say, hapana. How is that? But it is the truth, but you have not encountered it. Amen. You have not encountered it, but you have heard people talk about it a lot. But you have not encountered it. The thing that will bring growth in your life is desire for the word. That reading just not for reading, but reading to get. Reading for the one to make sense. Kusoma neno ndio lieleweke kwako, likuletee mwangaza. Kusikiza mhubiri ndio upate kitu, si kusikiza tu ndio uonekane ulikuwa ibada. Ama ndio nafasi yako ya worship ifike ukapresent wimbo. Hapana, you are listening to get the word. Desire is key for spiritual growth. I declare in the name of Jesus, you continue to grow. I announce you will continue to grow. I announce you will continue to grow from one level to another because you are zealous. The Bible recommends a certain church, and the Bible calls it the Berean church. He says the Berean church was a church that listened to the word of God keenly and later went on to search to know whether it is so as the apostles were preaching. These are the guys wakisikia neno Sunday wanaketi na Biblia kutoka Monday wakiresearch kama what the apostles were saying is true. Lakini wengine wetu hata nikiuliza nilikuwa nahubiri nini Sunday? Hey. Apostle, nikumbuka Sunday. Sunday kulikuwa aje? Kama aliimba kidogo. I think aliimba. Sasa hii mambo ya I think. Sasa wewe, you think ni nini sasa unasema? Amen. The Berean church imeandikwa hapa. These were more noble. Verse 10. Verse 10. And the brethren immediately sent away Paul and Silas by night unto Berea, who coming thither went into the synagogue of the Jews. These were more noble than those in Thessalonica. The Bible, when the Bible uses some words, you need to pay attention. Biblia inasifu hawa watu. Na kitu kinasifiwa na Biblia ni kitu ya kuchukua. What the Bible praises is what you must praise. The Bible says these people who are called the Berean church were noble in that they received the word with all readiness of mind. Walipokea neno na mawazo yao kabisa. Na maandiko yanasema, and they searched the scriptures daily. Receive the grace for scriptures daily. I say receive grace for daily scriptures. Daily scriptures. Hallelujah. And these are not the preachers. These are brethren. These are not apostles. Master that. These are not apostles. These are church members. So reading the Bible daily is not for special prophets. It's not for the one who is going to give us an exhortation word during prayer. It's not for the church coordinator, for believers. Hallelujah. Now, the Bible talks of all of them. It's not just about one person. And such scriptures daily, whether those things were so. In other words, the Berean church could not misquote the Bible. Sunday watakuja kuambia lakini kile ulisema haikukuwa hivyo. Because these guys wanted to know the word. May you become like the Berean church. They were noble. And then they read the word of God with all readiness. Readiness of mind is now the zero here. Have you ever listened to something and you are listening even with your eyes? Mtu anahubiri and even your eyes are listening. Because even the angle you sit, the way your mind is set, all your mind is there. Ni makosa sana neno inahubiriwa and you know who is entering in church. Hata umesahau 14 people have entered as apostle is preaching.
Ni kusema there was no readiness of what? Mind. Na wale watu ambao hawakuangi na readiness of mind, then they never understand scriptures deeply. Lift up your right hand. Say, in the name of Jesus, from today, my heart is open for the word, that I may grow by the word. Hallelujah, hallelujah. Pay attention to the word of God continually, for that's how growth will come. Number two. So I think you have understood something here. They listened to the word and they went to search scriptures. So spiritual growth comes first of all by zeal for the word and then searching in the scriptures. Number two, tunasema obedience to spiritual instructions. Kitu cha pili kinaleta spiritual growth, it is when you obey spiritual instructions. When God wants your life to grow, He will give you an instruction. God will command you to do something for some time or for a day, an action. And the point is not the action, but what the action will do to you. Oh, pay attention, pay attention. God is a master instructor. God will instruct men to do some things, not because of the thing, but because of what he wants to inculcate in your heart. There is something Mungu anataka kuweka ndani yako na hawezi weka njia ingine, ni mpaka ufanye kitendo fulani kwa njia fulani kwa muda fulani wakati fulani. Ukifanye kwa njia fulani. God instructs men on doing things specifically in certain ways, not because of the thing, but because of what it is going to do to you. Hallelujah. So when you obey instructions, you cannot stay at the same level. When God gives you an instruction on anything and you follow it, then your heart is drawn, pulled towards Him. There's a way your heart is enslaved by following Him. Kwa sababu sasa ushaingia katika training yake. Wakati watu wanaendanga kutrainiwa kwa jeshi ama Kenya Police, kuna kuanga na sheria zile huwa wanafuata. I was talking to my son who is in the KDF. He used to be here a lot, but these days he's in another place. And he was telling me there is no day they will be asleep at 3 a.m. Namuuliza hata siku uko duty, akaniambia ni obvious kwetu apostle. Kwa nini mnaamka 3? Kwani ni vita? Hapana. Hata kuko very peaceful, I think like in this nation, KDF wametajwa mara ngapi? Hata haiwezi fika mara 10. Since hii miaka yote umezaliwa, KDF they are not mentioned. Because theirs is an advanced level. But with all that, at 3 a.m. they are awake as if they are going for the battle. The issue is not waking up, but there is a nature imbibed in the heart by the culture. Hiyo culture ya kuamka, kuna kitu inafanyia roho zao ambayo inamfanya akae sonja tu. For the purpose of soldiering. The issue is not fighting that morning, but there is a nature that that timing is putting in your heart. You are still a soldier. Soldiers are also trained at Kenya Police that they cannot tell you their secrets. Do you know people can be married and the wife will never know the secrets of the husband kama wako Kenya Police? The things they will never know. You will not meet a Kenya Police teaching his wife to shoot. Mke wake hiyo ngani iwezi msaidia na wako nayo kwa nyumba hata mwizi akitokea. Because ile training amefanyiwa ni sheria na ni instruction, don't share with anyone. Ni yake na ni yake na ni yake. Mnani understand? Wala wako na marafiki soldiers hapa, kwa nini huwa ushoot na ni soldier? Hawezi kukuambia. Mtakunywa tu soda muachane. Mambo ya maisha yake kama soldier usiingilie. Siku ile ukaingilia, he will block you off. They have a life they live. They have instructions they follow. And that's why they have managed to stay all these years strong. Ambia mwenzako, maisha ya kiroho ni sheria unazofuata.
Mungu akitaka kuintroduce Mkristo kwa growth fulani, atampatia instructions. Pita route hii. Na sometimes si corporate. Sometimes they are very individual instructions. There are times God will speak to you and we are not hearing. It is you hearing. Si tuko church tu starehe, ni wewe tu umeingishwa for 10 days fasting. Wewe peke yako. Sisi hata tunakula mpaka tunabakisha. Tunakula mpaka tunachukua ya neighbor tunaongezea. Na wewe hiyo mwezi yote umeambiwa usionje kitu. Ukijaribu kuonja unagonjeka na tumbo. Because hii instruction kuna kitu itazaa ndani yako. Because I'm going to tell him instructions birth new levels in your heart. When God tells you, wake up at 3 a.m. for the next 6 months, the issue is not 3 a.m. The issue is what 3 a.m. will do to you. It is not about the event or the action, but what it will do to your heart. See, I hear the word. I have had instructions from God. Sometimes we are preparing for meetings like crusades, and you tell me for 2 months you'll be praying for this number of hours until the crusade day. Amen. Kutoka wakati crusade iko, tuseme like when you start preparing for meetings, you will give me instructions. For this meeting, you are going to pray like this. The issue is not all this prayer for the crusade, but what the prayer will do to me. Issue si crusade iwe na breakthrough as such. Hata kama kile nitakuwa naombea ni crusade, lakini kile kitendo cha kufanya mambo yale kwa muda fulani ni mimi kinashughulikia. It is dealing with something in my heart. Sometimes God will give you money instructions like, give like this for a certain period of time. The issue is not even harvest. Wakati mwingine hata sio upokee sana ati ukuwe multiplied. Kuna wakati Mungu atakwambia ufanye mambo mengine kwa sababu ya jinsi na mahali atakuacha. Yaani Mungu atakupatia kitendo cha kufanya for 6 months, ukimaliza you are in another level. The issue is not the action. It might even be a painful one, but the issue, okay, wakati unaona, okay, si kama umeona clips za training za jeshi ama ya Kenya Police ama hata NYS, inakuanga poa? Si nzuri hata kidogo. Na siogopeshi, kama unataka kwenda huko nitakuombea. God will give you the grace. Lakini ukienda huko utajiandaa. Kuna wakati unafanyiwa training, kunatengenezwa barbed wire inawekwa. Inaacha ka space tu kanakaa size ya mwanadamu. Na utapitia chini yake. Na ni kama 10, sio kamoja, kama 10. Ni kumaanisha ukipitia the 10 of them, hata bila kuambiwa, mwili wako umenyooka. Because kama kuna part yote itaguswa na hiyo barbed wire, ni kusema iko juu. Haipasi kuwa. So ni kusema for the next 6 months, because utafanya every day, lazima uende extra exercise ndio ukate weight. Maana hata wewe mwenyewe huwezi taka kukaa ukikatwa nyama ya mgongo every day. So hata bila kuambiwa utakata weight bila program. Hawatakuambia unakata weight. Lakini ukiona mahali unaingililia jinsi kunakaa, utajua this one is now, this one is equals minus 3 kgs. So without much kuongeleshwa, kilo 3 zinaenda peke yake. Sijui kama unani understand. Mpaka wakitoka huko wanakaa nakaa, is this my brother? Kuna watu wanaendanga graduations za police wanalia. You remember, this is my brother who left our home. Anakaa tofauti. Wengine anakaa sindano, kanasimama hivi. Alafu hata alichange hata kuongea. Sasa anaongea kama commando, anaongea mpaka unasema, "Ah, is this our brother? Bro, ulikaa aje?" Anakuambia, "Kwani kuna nini?" Unajua yeye hajui, wewe ndio unajua. Maana ile training imeintroduce a nature. Aha. So when God want to change your life, he will introduce instructions ndani yako for those instructions to wire you, program you, set you in a certain way so that you are flexible for his work. Hakahaha. Yaani Mungu akufanye uweze kuingia, kufit kwa ile kazi anataka ufanye. I don't know if I am making sense.
So instructions are so key as far as spiritual growth is concerned. Say, I hear the word. Mungu atakupatia instruction ya kuomba, instruction ya kufunga, instruction ya kusoma Bible. Instruction ya kufanya mambo hapa na pale. God may give you an instruction ya kusoma the whole of the book of Acts. The issue is not finishing the book. The issue is what will be introduced in your life after Acts. Where your spirit will be left by the instruction. Please pay attention. This is a heavy one. You need to take serious what I'm talking about today. Glory be to God. Unaweza kuja church ukute as the preacher is preaching, unapatiwa instruction every Sunday give 1,000 for the next one year. Si kwa sababu hata ya kukua na pesa sana. Mara nyingi si wingi wa pesa, ni wingi wa training. Ni training iko kali namna hiyo. Please pay attention. Amen. Receive grace to obey instructions. I say receive grace to obey instructions. You know, some instructions are not pleasurable. I was speaking to someone and niambia God told him, God told her, for a certain period of time, aombe in a certain way, asikule chakula fulani for a certain way, for a certain time. Mpaka anamwambia, may God give you grace. Because si rahisi sana. Huh? Fasting. Amen and amen. Instructions. Not once or twice. I've been preparing for programs and naambiwa, tell so and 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 so to pray like this for this period of time. Because nataka kuwatumia pamoja na wewe. Let them follow this and this and this and this. Not because of slavery, but because of what they introduce you to. Nikuulize wale watu wa Kenya Police na NYS, because ndio tunajua sana. Kuna mahali wanaendanga kuingilia kwa chuma kwa maisha ya kawaida? Hakuna, lakini ile training ya kuingilia pale ina introduce vitu. And that's why huwezi toroka Kenya Police. Hata ukiingilia kwa nyumba, unajua wanajuanga kuna njia kila mahali. The training wamefanyiwa, hakuna mahali hakuna njia. Ni wewe huoni njia. Hapo huoni njia, wataitoboa. Don't joke with those guys. The way they are trained is there is a way. If the enemy attacks you, finish him before he finishes you. That's the training. So that's why they are trained roughly. Na hakuna mahali training yao haikuangi na mawe na vichaka na miiba. They are ndunga ndunga on the process. Wanapelekanga kwa kichaka, you become natural. Kichaka unakaa unaangalia masnakes huko na mafrogs. Alafu all their training sites zote ni area za baridi. Ndio mili izoee anga zingine mbaya mbaya. Na yeye akitoka huko, kimwambia kuna mwizi Githurai, atamshika kabla ya jioni. Hakuna option. Jioni atakuwa amenaswa because the instruction alifanyiwa zilimuingisha into a certain dimension that he is able to handle challenges. Hey, I'm talking to us heavy materials here. I pray that God will help you take instructions positively. You know, kuna wakati Mungu anaweza kukwambia amka kila usiku uombe. For 3 months, amkanga 12 mpaka 6 asubuhi. Si kwa sababu ya 12 mpaka 6, ni kwa sababu ya itakuacha wapi. Hii kuamka 12 to 6 si kwa sababu ya hiyo event, ni kwa sababu ya what God want to accomplish in you. The issue is not that thing, the issue is you. It's where God wants to leave you at. Amen. Receive the grace to obey instructions. Sometimes God will tell you to give money in a certain way, give 100,000. Sio kwa sababu hata ya kiwango ingine unapaswa kuingia, ni kwa sababu ya what God is going to do to you by that giving. You know, through giving, there are so many things you can conquer without awareness. You cannot be a serious giver and be proud at the same time. The day you start dropping serious things, pride dies without prayer. Kwa hivyo Mungu akiona uko na kiburi mingi, kitu moja atakuitisha ni kile kitu unapenda sana.
Manyamaza. Mko church ama mko area? Ni my instructions hamfanyi ndio sababu umetulia hivyo. Mngekuwa mnani celebrate, lakini hamwezi celebrate kwa sababu mmenaswa. Kuna wakati Mungu atakwambia ufast si kwa sababu hata upate breakthrough sana. Kuna ka addiction uko nako na cake. Na hakuna njia nyingine Mungu ataondoa addiction ya cake. Ni kama ukuambia ufast breakfast. Breakfast for 6 months. You are not taking breakfast. Ndio cake iondoke. Amen. Kuna watu wametoka familia zile zinakuanga na natural pride. Yaani nyinyi mnaringaa tu kwenu. Sasa moja kitu Mungu atakufanyia sana, atakuidhisha vitu zinakaa ni conventional. Unaona unanunua kasuit, ukikavaa tu just for 2 Sundays, ya tatu anakuambia the person seated next to you, give him that dress. Because I cast, I rebuke, I rebuke, I cancel. Shida si kwa sababu Mungu ameona una nguo ndiye anataka utoe hii, anataka akushughulikie kwa kutoa hii nguo. Umeijua Mungu pia akiona kuna kitu umeanza kuabudu na kuidhishanga hiyo kitu. Anything inaweza kukudistract kwa ushirika wako na yeye atakuitisha. Understand? And these are things he will not tell you. Hata kwambia ni kiburi nataka kuondoa lete pesa, hapana. Atakwambia tu give. Lakini anajua after that giving you cannot worship anything again. Unajua kuna mtu ananuanga shamba kutoka hiyo siku hawezi omba tena. Kanisa anaanza kuwa careless. Mtu hata alikuwa anapenda kusikiza Mungu na kupata direction ya Mungu hawezi sikiza tena. Sasa huyo mtu dawa yake tu ni apeane ile shamba. Hakuna njia nyingine. Mungu itabidi amuitishe ile shamba, hauwe ile kitu ndani yake. Mungu akiona vile unasumbuliwa na sura yako, inafanya uchelewe na church, atakwambia bila kujua fasting ya 6 months ya kukunywa maji peke yake na uji once in a week, so that the fasting ikiisha, you cannot remain with the same face you used to think about. It has now left you. So the issue is not the instruction, but what God wants to achieve. Niulizie mwenzako, na ni nini Mungu anataka kuachieve ndani yako wewe, wewe, wewe? Muulize ni nini Mungu anataka kuachieve. Maana hakuna Mkristo hapa hana ka instruction. Wengine umepatiwa instruction ya 50% of all the money you get, give 50%. Sio kwa sababu ya what that money will do in church, but because of what God wants to accomplish in you. Listen, ukiona maisha yako hakuna instruction unapewa na Mungu, maisha yako ya kiroho iko sawa. Aki, mimi nakwambia tu kweli na naongea nikiwa genuine. Ukiona maisha yako hakuna mahali kokote umefungwa na kasheria kokote ka kiungu, basi hauko sawa. Wewe yani wewe ni kama you are fluent, yani you evaporate very fast. Chances are maisha yako ya kiroho itaenda mbali sana. Unapaswa uappreciate when God start to discipline you. How does God discipline us? By giving us instructions. Ya kukuingisha kifasting huku umepanga. Kifasting. Unaingishwa kifasting kinakaa funny funny. Eh? Unajuanga Mungu ako na serious deal na wewe wakati anaanza kukuwekea masheria ngumu ngumu kama gani? Kutokula Sundays. Yeye sasa ako na kazi na wewe. Wewe unapata mshahara nakwambia 90% give. Ujue sasa wewe uko na safari yako na Mungu mtaenda mbali kidogo. Lakini kuna watu hata akitumia 110%, wacha 90. Mungu anambarikia hata 190 inakuwa haina shida. Lakini kuna mtu akigusa 70% of the money shida inaingia. Maana Mungu anataka kuaccomplish kitu ndani yake. Say, Lord Jesus, help me to obey you. Siwasikii mkiongea. Say, Lord Jesus, help me to obey you. Say, Lord Jesus, help me to obey you. Yeah. It is very possible. Ukuje kanisani. Utoke hapa na kisheria mpaka unafikiria kwani nilienda church ama nilienda, kwani nilienda kufungwa? Sio kufungwa. Mungu anakutafuta. Anataka kuaccomplish kitu ndani yako. You know, sometimes God will give you an instruction because of the level ahead. Hallelujah.
Kuna wakati Mungu ataangalia maisha yako ajue 2026 itakuwa namna gani, aanze kukupanga njia fulani ili akuingishe kiwango unaweza bear the weight of the year to come. How? What do I mean by that? Maybe ahead of you serious temptations. Serious temptation mpaka zikuondoa kwa imani. Mungu, because Mungu hujua kila kitu, ya kesho na ya last year, anajua kila kitu. When God knows tomorrow has danger, there is a danger, a terrible danger ahead, God will start putting heavy instructions on you. Because he want by these instructions akuingishe in a level you won't go down when the trouble comes. Mungu akijua kuna mitego mikubwa sana mbele yako, atakuwekea burdens za fasting. Na ukikula unasikia hata umegonjeka. Mpaka inabidi Mungu akwambie you have to apologize. Why did you break the law? The issue is what is ahead of you. God does not enslave man. He empowers you by instructing you. When God instructs you, he has empowered you. Say, Lord Jesus, give me an instruction. Tafadhali change your mind. Change your mind toward instructions. Don't take instructions as punishment or as trouble. They are for your growth. Kuna wakati Mungu atakuitisha 100,000. Si kwa sababu hii pesa inahitajika church ama ndio mahitaji ya kanisa itimizwe hapa, ni kwa sababu ya kile anataka achieve. Ni kwa sababu ya vita iko mbele yako. Hii vita anajua hakuna njia nyingine atakusaidia like asking you for something. Kuna wakati utakaa hivi tu unasikia tu kimbanda ni cha kufast. Unajua si ati mwili wako hupendi chakula. Ukianza kusikia mbanda ya fasting, wewe sio wewe. That's God. Kuna vitu mwili wako huwezi kukuambia, mwili wako huwezi kukuambia usilale. Mwili wako huwezi kukuambia usikule. Na mwili wako huwezi kukuambia upeane. Na mwili wako pia huwezi kukuambia usome Bible. Kwa hivyo ukisikia mambo mengine unaambiwa ufanye, ni Roho Mtakatifu anakusababisha. Kwa sababu ya how God want to carry your life. Say, Lord Jesus, help me to obey instructions. The Bible says those who are led by the Spirit are sons. So the way God imparts sons is leading them. How does God lead you? Pray. Fast. That's how you enter sonship. Romans 8:14. Thank you, Jesus. Amazing, amazing content. Amazing things you need to hear. Glory to God. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. So how do we enter sonship? By being led. What is being led? To be given instructions. Wake up, pray, give, fast. Go to the church. Read the Bible. That's how you enter sonship, from being a child to a son. The way from a child to a son is an instruction. Hallelujah. Njia ya kutoka kuwa mtoto kuwa mwana ni sheria fulani. That's how God ushers us into levels and levels. Na kuna vile mimi naangalianga, naangalia, naona vile Mungu ananipeleka, kuna maturity anaingiza ndani yangu. There's another level I am entering by that obedience. May God help you to obey instructions. Na shida kubwa ya watu wengi kanisani hata si kusikia instructions, ni kutotii. Because some instructions will inconvenience you. Hakuna vile Mungu atakwambia utoe 50% of your money ikatae kuinconvenience. Aje? How? Tuseme una earning 30K. Unalipa nyumba ya 7,000. I'm just giving an example. 7,000. How much is left from 15? Because sasa yako ni 15 peke yake. 8. You have to eat and drink where? So kwa ile instruction, God is also building your level of trusting him. Instruction inakaa kama pesa, lakini there are so many things God is achieving in this thing. Hallelujah. When God tells you to fast for 40 days, after the 40 days fasting, mambo mawili matano sita itafanyika. Moja ni kuamini Mungu. Unajua kukaa hiyo muda yote kama vile kama hujakula chakula itahitaji pia utrust Mungu akuweke. Yeah, that's not a simple time. It's not simple. The way patiwa instruction ya kufast 70 days, I had to believe God to live. Maana si rahisi sana kuishi 70 days. Alafu unakunywa tu maziwa kidogo, tu juice, tu fruits. Inaenda hivyo.
Ukifikia 60th day unasikia Mungu ako na wewe. Unaanza kuamini there is life after life. Ambia mwenzako rudia ile instruction hukufuata. Wengine watu tulipatiwa instruction ya kutoa sadaka ya 1000 per Sunday. Wasema Mungu ananitesa. Nitapata wapi 4K per month? Utapata. Kwa sababu kwa ile instruction ya 4K, it is not about money to the church. It's about what God wants to achieve in you. Kuna sadaka Mungu atakuitisha because huna faith. Anaiitisha ndio faith yako iwe alive. Anaona umwamini. Anaiitisha kwako that your faith will become alive. Kuna wakati Mungu atakwambia ufast na uombe, kwa sababu through that fasting and prayer it will make your spirit settle. Hiyo kuna watu hawatuliangi. Kuna mtu hata kanisani saizi amefikiria kuhusu mandazi, amepanga biashara, amepata profit already. Anangoja tu nimalize ibada aka implement. Sasa mtu kama huyo, Mungu akikuona ibada anataka ungrow, atakupatia sheria kadhaa. Moja ni usitoke kwa nyumba leo. Ay. Ama unapatiwa instruction ya usikae na simu for 3 months. Ama hujui hiyo ni instruction? Mnaniangalia aje leo? Leo nimekuja ki scout scout hivi. Sijakuja hivyo hivyo ulikuwa unafikiria. Leo nimekuja kama scout. Kuna wakati Mungu atakupatia instruction ya kutoguza simu, usiingie Facebook. Mimi nimeipewa hiyo. For 6 months no Facebook. Mpaka unasikia kama hata utaondoka duniani. 6 months hujaona what people are writing. Mpaka unaambiwa tu umesikia nini? So ndio sawa kusema, yote ilipita wapi? So, sijajua. Maana umewekwa kwa kakona na Mungu. Nimewahi instruction ya kutotoka kwa nyumba. Unasikia kama miguu, yani unajua nilikuja kugundua mwanadamu ako so much bound na mambo mengi. Ni vile hujaiwekwa kwa sheria usikie vile inakuanga. Na ufikiria wewe na vile unapenda maraundi, uambiwe ukae kwa nyumba for 1 week. Unaweza kaa wewe? Wewe unaweza kaa. Uza mwenzako na unaweza kukaa kwa nyumba. Unaambiwa kaa kwa nyumba, usitoke leo. Unajua Mungu anajua uko kazi. Because Mungu hawezi kukuambia uondoke kwa kazi. Hapana. Labda is an instruction by itself. Lakini akijua leo ni holiday ya Mashujaa Day, unaambiwa ukae kwa nyumba. Nakwambia unahesabu hesabu gharama. Yaani 1 hour ikiisha inakaa kama 6 hours. Na msicheke. Hivyo nimemaliza kuhubiri, itaanza kuintroducewa kutoka hii Sunday service. Hapa tu, leo tu hii. Naona nikimaliza tu hivi tu, nikimaliza tu hivi, Roho Mtakatifu atachukua ushukani. Ataanza kupatia watu instructions. Na mfurahi tu. Unaona hivyo unafurahi nikikuhubiria, ufurahi tu kuwa instructed. Ukiambiwa usikule Sunday unakuja na furaha tu. Hata siku ya kigosha ukuli kitu. Amen. Pokea neema ya kufuata instructions. Oh, glory to God. Glory to God. So those who are led by the Spirit are the one who become sons. Sonship is born by being led. It's not by being in the church for 10 years. It is how leadable you are that makes you a son. It is not how long you stay in Christ. It is how leadable. How leadable you are is what determines your sonship. Jinsi unakubali Mungu akuongoze. Unajua unaweza enda fasting ya 3 days. Kwa sababu kuna kitu unaombea, uambiwe uifanye 7. Sasa unashangaa 7. Ngai mwathani 7. Nilikuwa nataka 3. Siku moja tumeenda kesha. Ni aje nimeprepare masermons, nikaambiwa sing the whole night. Unaimba mpaka unaimba kama hata zile zilisahaulika. Unaimba kila kitu unajua. Maana sasa umeingia tu kwa madhabahu innocent leo unataka kupiga mbili uhubiri. Anaambiwa the whole night, today I want you to praise me. Nakwambia. Unasikia kama mbinguni wamekukosea. Nayo ikiisha asubuhi ikifika, roho yako iko kiwango ingine. Pokea neema ya kufuata sauti ya Mungu. Naomba katika jina la Yesu kutoka leo ikuwe rahisi kwako kufuatilia instructions za kiungu. Nasikia kanisa inakomaa.
These are the things that will take you from being a child all the years. Sure. Hiyo ndio njia. Watu kadhaa, wakati Mungu anataka ushifti kwa nguvu, ni instruction na kupatianga. Akitaka kwanza Mungu akiona umekaa sana mahali, booster tu ni kisheria kikali kali kia 90 days fasting. Mungu akiona umekaa sana unazunguka hapo, Bwana nitembelee, Bwana nitembelee, chukua sadaka ya miezi miwili ya salary yako upeane. Si umeomba utembelewe? Instruction ndio hiyo sasa, fuata. Mnaonaje? Mtafuata ama imekuwa ngumu kidogo? Unajua leo tunaongea, tunataka kushift kwa maziwa. Kama umejua tumeanza kuondokea maziwa, sasa tunaingia kwa nyama. Tunaona mashabiki wameanza kuwa wachache. Maana maziwa tunaondoka kilasi ya maziwa, sasa ni nyama. Ni kutafuna tunatafuna. Ndio watu wametulia church hivyo. Maana kamfupa. Tunang'ang'ana na mfupa tutoe kitu. Mtafuata instructions ama mtafuata? Mungu anasaona vile maisha yako inaenda. Na vile unapenda tu pesa, akwambie. Unahesabu tu pesa, unahesabu sasa. Ambia give 20,000. Because anataka kitu fulani ifanyike by that giving. Si kwa sababu Mungu ni wicked, ni kwa sababu roho yako inahitaji hiyo instruction. You need that instruction like yesterday, like yesterday. Say, I hear the word. Sometimes God will instruct you because of a battle ahead that he does not want you to lose. Mungu anaweza ona vita kali sana mbele yako, akuitishe kitu mpaka ushangaa, kwa nini Mungu ameniitisha hii? Kumbe hata nilikuwa ikuletee mtego. Unaweza pewa shamba na Mungu lakini akwambie uitoe. Kwa nini? Ana anajua shamba ile kesi itakuletea italeta mpaka kifo. God is a wise God. The Bible calls him the all-wise God, the ever-knowing God. He knows tomorrow more than you know. So sometimes when he is asking you for some things, it's because of you. Is the church listening to me? One time, my wife had a dream, a terrible dream about me. And she shared the dream with me. I had 200,000 with me that time. Tulikuwa tu tumemaliza tu our church dedication kule Meru. 200,000 has been given to cater for needs hapa na pale za church. But I looked at the kind of dream she has dreamt and I decided I'm going to give. I just felt in me, give. I gave all of it. 1 month later, I got an accident. My vehicle rolled 4 times na nikiwa ndani. 4 times. 1, 2, 3, 4. Na nikiwa ndani. Kwa mlima. But I'm here today. Because I obeyed an instruction. Ningekaa pale nikipiga ramli hata ngiri 200, hiyo hata unajua ni pikipiki, hiyo unajua hata ni shamba. This man you are talking to could not be here today. But I obeyed an instruction. I obeyed an instruction. You must not be foolish to be rigid. Unaweza kaa kanisani hivi Mungu anakuambia wenda ufast. Shangaa. Mimi siwezi kaa na njaa. Kule kule wa impara. Na wewe hiyo njaa umekataa ikukule, utaliwa na njaa for the next 6 years, maana utafutwa kazi next week. Njaa utakaonja vizuri maana umekataa hii sheria. Say, Holy Spirit, open my ears to hear. Say, open my ears to hear. When you are speaking to me, Lord, cause me to hear. Say, Lord, open my ears to hear you. What a heavy message this morning. Learn to take God serious when he tells you to pray. Nilikuwa nasikiza mtumishi wa Mungu akisema there's an accident that took place last week ya ndege ikaanguka. Mhubiri fulani alienda kuomba saa 6 ya usiku na alikuwa amekata hiyo ndege, alikuwa na tickets mbili yake na mke wake. Akasikia tuende akaombe church. Wakati anaomba aambiwa change the route of going, usitumie ndege. Akaenda akaambia mke wake atutumie ile ndege. Instructions zingine hata itakuitisha kitu, kuna hata ya kutoenda mahali.
Naambiwa tu kaa kwa nyumba, kaa. Today he is alive. Do you know all those who went with us airplane perished? They all perished. But he is alive with his wife. Hata saizi naona akionyeshana ticket hivi anasema this is the ticket I was to use. He escaped because of an instruction. There are times utambuku mbasi na unakaa na risiti kwa mfuko. Maana hiyo safari hukupaswa kuienda. You needn't to hear that instruction. You needn't to hear that thing. Sema Bwana nifungue masikio yangu kujua sauti yako. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Lord. May God cause your eyes to see. May God cause your ears to hear. May God make you prompt in obedience. Prompt in obedience. Where you just obey. You just obey. You are flexible. You are flexible to God. You are not rigid. Usikatae na pesa unapaswa upeane. Usikae nayo. Shika tu yako. Ile unapaswa upeana, give it out. You may never know what it is saving you from. You might be having a very big calamity ahead and God wants to save you from trouble. Kwa hivyo nakwambia, give it out. Give it out. Refuse to be stubborn. Give it out. Obey. Wewe uko na biashara. It is not possible uamke asubuhi usikie una appetite ya kwenda kazi. Desire to know why una appetite ya kwenda kazi. Could be this is the day utatekwa kwa barabara na utanyang'anywa pesa yote. So hearing that instruction will introduce you into his protection, into his security, into his preservation. God is a preserver of men, but we must learn to hear him. God is like a radio station that he keeps speaking, but you may not hear ukifungua ingine. Nikuuliza, sisi tunaongea hapa. Sasa TV iko on ama haiko on? Ni sisi hatuko huko, si ndio? Sasa hata Mungu anaongea kila wakati. Ni vile sometimes unatakuwa huko huko wewe. Wewe uko mashughuli zako. Sema Bwana, nisaidie kukusikia, nisaidie kujua wakati napaswa kufanya jambo fulani. You must learn to understand. Instructions are powerful. They will make you come out of stubborn problems. Instructions are critical to your deliverance. Oh my God. I have one of my sons who was alifanyiwa operation jana. And for the last like 6 months, I have seen him give in a very supernatural way that is not obvious. It's not obvious. He needed 800,000 and 150 cash. Ndio daktari ampokee tu aanze kumshughulikia. But as I talk to you, he has already been operated because all that money has been given out by people from nowhere. Even some of us have supported him. You don't know why. That man is a sower. He gave. He has been obeying God every Sunday. He told me, God has told me every Sunday I give 1,000. I never knew why. He has been doing that for the last like 6 months or so. Every Sunday, he gives 1,000 to God. Maybe that's what God was preparing him for. God knew he has to go through it and he has to pay a price. That the day he enters there, he won't be stuck. How many people are in such situations? You need that kind of help and the money does not come. And he is out. The operation has been done. We are trust God for full recovery. Am I talking to someone here? Sometimes God will see what is ahead and prepare you by giving you an appetite and desire to do some things in certain ways. Bless the Lord that he obeyed, because if he never obeyed, I don't know where he would have gotten all that money from. Because even their family didn't able to raise even a coin. But people came from nowhere and the money has been paid. Because this man obeyed God. He kept obeying. Many times when you come to the office and tell me, Apostle, I have just brought this money to God. I've just brought it. I've come to give. Just use it anywhere. I never knew why. Maybe God knew ahead of him. A crisis is coming that will need that instant 150,000. What is 1,000 to 150? It's like a drop of water in an ocean. And now, miraculously, the money has come from people just like that. Through WhatsApp, a simple WhatsApp, people come in, send money, and like that. God is coming through for him because he heard the voice of God and followed.
Wakati unakuja ibada, Mungu anakuambia give 1,000 every Sunday for 6 months. Si kwa sababu kanisa inataka pesa yako, hata kama pesa ni important church. That is not the real reason at all. But do you know, let me tell you, the brother I'm talking about you, he has never been prepared kufanyiwa operation. Wewe unapanga kufanyiwa operation lini? Kuna siku umepangia? Ni nani upangia ajali katika maisha? But these things happen in life. So when God knows what is there in the next 10 years, he may arrange you today to save you by giving you a pattern of doing things. He's a master wise God. He knows how and where and what to do, for who, when, how. He knows. Wapendwa, tusikuwe stubborn. Wakati ulijazwa Roho Mtakatifu, moja ya vitu ulipatiwa ni grace to obey instructions. Learn to obey God. Unaweza kuja kanisani hapo umebeba 10,000 kwa mfuko. Usikie tunasema tunafanya nini, usikie ndani yako peana hiyo pesa yote. You may never know what it will save you from. Could be this is the money that will be between you and that coffin you are to enter. Sure. Hiyo tu ni kama kapadi tu kakukutoa kwa kitu kikubwa kilikuwa kikuja njia yako. Kuna wakati Mungu atakwambia uamke uombe, kumbe ndio wachawi wamekupangia usiku, wamelala na jina yako wakikatakata na kuitumbia damu na kuinenea. Wake up and pray when you are supposed to wake up. Give when you are supposed to give. Fast when God tells you to fast. Na tafadhali, kwa maana sisi watu wa kawaida, ukiamka asubuhi usikie una njaa na hutaki kukula chakula, wachana nayo. Wachana nayo. You might be saving yourself from trouble. Wachana nayo. May God help you. Stand on your feet. Our service is already past gone. Oh, glory to God. We worship you, Jesus. We worship you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Sauti yako yanizidia. Thank you, Jesus. Sarabaya rabashata. Worship team, mnaweza kukuja as a Sunday school and going to their service. Oh. Nataka tu kuombea one category of people. There is an instruction God has given you na unataka neema ya kuitii. God has spoken to you about something you are supposed to do for some time or even for a lifetime. And you really believe God for the grace to do it. Just stand here. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda,
Yale umetenda Bwana,
yote ni makuu,
maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Bwana, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Yale umetenda,
Yale umetenda Bwana, yote ni makuu, maana wayasema kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Yale umetenda,
Yale umetenda Bwana, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Oh, shakara bala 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 bala.
Umekuwa kwangu mapumziko, neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru, nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu
Inua mikono yako upokee neema ya kutii. Inua mikono yako upokee neema ya kutii. Receive the grace to obey instruction in the name of Jesus.
mapumziko, neema yako
Receive the grace to obey instructions. The grace to obey.
yanitosha,
The grace to obey. The grace to obey.
nikiwa nawe
The grace to obey. The grace to obey.
niko huru.
The grace to obey.
Yale unasema Bwana yote ni kweli,
The grace to obey him. To follow him. Thank you, Jesus. The grace to obey him and follow him.
maana wayatenda
Yes. By the Spirit, receive the grace to obey him.
kwa upendo.
Receive the grace to obey him. The grace to obey him now.
Yale unasema Bwana yote ni
The grace to obey him. Neema ya kutii chochote unaambiwa na Yesu kipokee.
maana pia wayasema
The grace to obey. The grace to obey. The grace to obey.
kwa upendo.
The grace to obey. The grace to obey. The grace to obey.
Yale unatenda Bwana yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.
In the name of Jesus. Neema ya kutii chochote unasikia kwake. Pokea neema Isaac kwa jina la Yesu. Pokea neema. Neema ya kukutii, neema ya kumtii. Receive the grace to obey him now.
Yale unasema Bwana yote ni kweli, maana pia wayasema
Receive it. Receive the grace to obey him. The grace to obey him. The grace to obey him. The grace to obey him.
kwa upendo.
The grace to obey him. The grace to obey him.
Nimejipata
Neema ya kumtii. Neema ya kutii Yesu.
ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu
Neema ya kumtii Yesu. Ndio kwa jina la Yesu. Receive the grace to obey him today. By the power of the Spirit.
mapumziko,
Receive the grace to obey him today.
neema yako
The grace to obey him. Neema ya kukutii.
yanitosha,
Yes, Jesus.
nikiwa nawe
Naachilia neema ya kukutii kwa maisha yake.
mimi niko huru, nimejipata
Naachilia neema ya kukutii. Yes, Lord Jesus. Empower her to obey you. In the name of Jesus.
ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu
Msaidie kukutii Bwana. Msaidie kutii. Msaidie kutii. Msaidie kutii.
mapumziko,
Mashakarabayaraba. Rakabarabayaraba. Seterebeya.
neema yako
Rekerebeyaraba santaya. Ramashakarabaya. Receive the grace.
yanitosha,
Receive the grace to obey him. The grace to obey him.
nikiwa nawe
Neema ya kumtii Yesu. Neema ya kumtii Yesu.
mimi niko huru,
Ipokee. Neema ya kumtii Yesu. Neema ya kumtii.
nimejipata
Receive it in the name of Jesus.
ndani ya upendo wako, umekuwa
Receive the grace to obey him today. Receive the grace to obey him today. In the name of Jesus. Receive the grace to obey him.
mapumziko,
Receive the grace to obey him.
neema yako
Receive the grace. Pokea neema ya kutii Yesu. Utamsikia na utakutii kwa jina la Yesu.
yanitosha,
The grace to obey.
nikiwa nawe
The grace to obey, my son. Receive it.
mimi niko huru. Yale umetenda umetenda Baba,
Receive the grace. In the name of Jesus. Receive the grace to obey him. Oh!
maana wayatenda kwa upendo.
The grace to obey him. Neema ya kutii Yesu.
Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema
Neema ya kutii Yesu. The grace to obey him. Yes, in the name of Jesus. The grace to obey the Lord with your money.
kwa upendo.
The grace to give the way you are supposed to. Receive that grace.
Umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda
Receive it in Jesus' name. Hiyo neema ipokee. Hiyo neema ipokee, my son. Kwa jina la Yesu ipokee. May the Lord help you to obey him. Yes, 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 yes. The Lord empowers you from today to obey him. The Lord empowers you to obey him. Mungu akusaidie kutii. In the name of Jesus. The grace of obedience. The grace of obedience. The grace of obedience. Neema ya kutii. Neema ya kumtii. Neema ya kumtii. Neema ya kumtii. In Jesus' name. The grace of obedience. Receive it by the Spirit. By the Spirit. By the Spirit. Yes, you will obey. Yes, you will obey. Yes, you will obey.
Maana pia wayasema kwa upendo.
Nimejipata
Ndani ya upendo
You are free to come. You can come and give now for the first service.
Mapumziko.
Nimejipata.
Nimejipata
You are free to come and give.
ndani ya upendo
Tuwekee wa zero number.
Umekuwa kwangu mapumziko.
Nimejipata.
Nimejipata ndani ya upendo wako.
Kama unasikia kupeana sadaka sana you are free to come and give this side and this side.
Umekuwa kwangu mapumziko.
Our zero number. Nimejipata.
Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko.
Nimejipata.
Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko.
Nimejipata.
Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko.
Nimejipata.
Nimejipata
Wapi?
ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko.
Yale umetenda.
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Let us put our hands together, celebrate the King of Kings. We celebrate you, Lord. We celebrate you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. We are going to praise the Lord this hour. And there is the one that our Lord taught us some months ago that